E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikupe kitu kimoja hivi ambacho nadhani kitakusaidia sana. Umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu kutafuta njia ipi ambayo unaweza ukaitumia kudownload au kupakua au kusave videos, picha za status za Facebook au unaweza ukasema Facebook stories. Tutorials nyingi sana ambazo zinakuwa zinaelekeza njia hizi zinakuwa ni za uongo. Sasa siku ya leo nataka nikuelekeze njia ambayo itakusaidia na unaweza ukapakua bila shida yoyote kwa urahisi kabisa. Unaweza ukapakua hizo status zako kama ni video, kama ni picha, na ukaendelea kuzienjoy zikaingia katika simu yako bila shida. Kama utakuwa unatumia smartphone na haufahamu application moja hivi ambayo inaitwa Xender, basi kuanzia sasa hivi ipakue hiyo application kwa sababu ina msaada mkubwa. Ukiachana na masuala ya kusend na kureceive files, pia ina option nyingi ambazo zinaweza kusaidia wewe ukafanya kama hiyo option ambayo nakuelekeza siku ya leo ya kupakua au kudownload au kusave status na stories za Facebook. Ingia katika application hiyo baada ya kuichukua kutoka Play Store. Application inaitwa Xender. Katika eneo la home ya application hiyo ya Xender ni kwenye upande wa kuanza kutuma na kupokea files. Sasa kwa kuwa wewe unataka kuchukua sasa status kutoka katika Facebook, wewe unachotakiwa kuja ni sehemu hapa ya chini, kuna sehemu imeandikwa social, bonyeza hapa eneo la social. Na utakapobonyeza itafunguka kama hivyo. Utaona hapa kuna sehemu ya kusave status za WhatsApp, kuna sehemu ya kuingia Instagram, kuna sehemu ya Facebook. Njoo sehemu hapa ya Facebook ya tatu hii, achana na hii ya mwisho, ingia hii ambayo imeandikwa Facebook, ingia hapo. Baada ya kuingia hapo, utaona sasa inakwambia open Facebook. Kwa kuwa mimi tayari nishaingia katika application na tayari account yangu imeshakuwa signed up, wewe kama ni mara yako ya kwanza utakapoingia hapa itakudai uingize password pamoja na email yako. Baada ya kuingia hapo utaambiwa kwamba unataka kuhifadhi password iwe unapotaka kuingia mara zote uwe unaenda direct na sio inakudai tena. Kwa utabonyeza sehemu ya hifadhi, utahifadhi. Kama mimi tayari nimeshahifadhi, kwa nikibonyeza hapa automatically itaenda moja kwa moja kwenye account yangu ya Facebook ambayo nimelogin katika hii sehemu. Kama unaweza kuona hapo, naenda direct moja kwa moja. Uzuri wa application hii haina milolongo mingi. Ukiingia directly kila ambacho kinaonekana, kikiwa ni picha, kikiwa ni video, ikiwa ni stories, ikiwa ni post ya mtu, zote zitakuja na logo ya download kama unavyoweza kuona hapo. Kila kitu ambacho kipo katika Facebook kimekuja na logo ya download. Mfano nikishuka chini hapa, unaona status zote ambazo zipo zinakuambia una uwezo wa kuzichukua, kama ni picha, kama ni videos, kama hizi profile picha za people you may know, unaweza kuona hapo ina logo ya download. Yes. Sasa tuje kwenye stories zetu pale ili nikuhakikishie jinsi gani unaweza ukachukua hiyo story. Mfano uliingia katika Facebook yako ukaona story ambayo unaipenda ya mtu fulani ambaye ameupdate, sasa unataka kuichukua. Mfano tunataka tuchukue story hii hapa ya rafiki yangu huyu ambaye yupo hapa katika upande huo wa story hapo. Nitaibonyeza hiyo story. Baada ya hiyo story kufunguka, kama unavyoweza kuona, unaweza ukachagua sasa unataka story hiyo ya video hiyo, au unaweza ukatafuta story yoyote ambayo ameipost ambayo unaitaka wewe. Unaibonyeza sehemu hapa ya kudownload ambayo ina kialama hapo. Automatically ukisha download utaona simu yako ina vibrate na inaonyesha kwamba kuna kitu kinaingia katika hiyo simu. So hiyo status yako ya WhatsApp itaanza kuingia katika simu yako, na baada ya kishamaliza, kama unaweza kuona imestop, kwa inamaanisha tayari imeshaingia katika simu. Utaendelea kutafuta status zingine ambazo unazitaka, kama ni za huyu huyu mtu ambaye umeingia hapa kuangalia status zake, au kama kuna mwingine ana status ambayo umeitaka, umeitamani, utaendelea kubonyeza sehemu hapo ya kudownload. Unaendelea kudownload status ambazo unazitaka au hizo stories ambazo zipo hapo sehemu hiyo ya Facebook. Ili kuziona sasa status zako ambazo umezipakua kutoka katika hii Facebook yako, utakata hapa moja kwa moja. Baada ya kukata hapo, ingia katika files za simu yako. Utakuja katika internal storage ya simu yako, shuka, tafuta faili Xender.
Baada ya kufunguka senda yako, utaona sehemu ya download hapa juu, ingia. Utakuja sehemu ya video, Facebook, na kisha utaziona zile videos ambazo tumezichukua pale, ni hizi hapa. Video ni hizo hapo kama unavyoweza kuziona, zina play vizuri bila na logo ya aina yoyote, haina watermark yoyote. Videos zipo clean kabisa, kwa unaweza ukachukua status zako kwa wingi kupitia hiyo njia ambayo nimekuelekeza mtazamaji wa Big Talent TZ kwa siku ya leo. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye.